TBC.
Wakati ukiyatafakari hayo, mtazamaji, na tugeukie habari ya simanzi kutoka kule Butiama mkoani Mara. Watu wawili, mke na mume, wameuawa kikatili katika kijiji cha Mazami wilayani Butiama mkoani Mara kwa kukatwa mapanga hadi kufa akiwa amelala kwenye nyumba yao usiku wa kuamkia leo.
Kufuatia tukio hilo, wakazi wa kijiji cha Manzami wameiomba serikali kufanya kila liwezekanalo kuwakamata watu waliotekeleza mauaji hayo. Ifuatayo ni taarifa ya mwandishi wetu Emmanuel Amas kutoka Butiama, Mara.
Wakazi wa kijiji cha Mazami wilayani Butiama wamekumbwa na simanzi ya hofu kufuatia kuuawa kwa watu wawili, mume na mke, usiku wa kuamkia leo kwa kukatwa panga hadi kufa. Ndugu wanasimulia kilichotokea.
Inavyosemekana, walivyoingia hapa nyumbani, ule mlango walioingilia sasa hawakubomoa. Kuna tundu kwenye mlango hapo karibu na kitasa cha ndani, waliingiza mkono wakafungua, wao wamelala, wakaingia ndani.
Jana mchana tulikuwa hapo na huyo marehemu, namkaribisha chakula akakataa, alikuwa anachunga. Asubuhi nimeona mtoto wake mdogo wa kiume anatoka nje anaingia chooni kujisaidia. Sasa mimi kwa vile niko mbali kidogo na maeneo haya, japo ni haya haya, nikaamkia kwenda shambani. Nimefuata shambani kuwa marehemu amefariki.
Mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Mazami Jackson Kituko anasema tukio hilo la mauaji ni la kwanza kutokea kwenye kijiji chake.
Tukio hili ilibidi nimuone mkuu wa kituo cha polisi Mazami, ndipo tukaongozana mpaka kwenye tukio, tukakuta marehemu tayari ameshakufa na mke wake. Katika tukio hili hawakuchukua kitu chochote isipokuwa kitu ambacho hakionekani, ni simu aina ya Tecno.
Jeshi la polisi mkoani Mara limeomba wananchi wa kijiji cha Mazami wilayani Butiama kutoa taarifa za siri zitakazosaidia kukamatwa kwa watu hao.
Tunaweza kuwa tunao hapa hapa wengine walioshiriki haya mauaji, wanaweza kuwa wako hapa hapa. Tunachoomba msaada kutoka kwenu, mtuletee taarifa za siri, ili mradi hatumuonei mtu, hatumsingizii mtu.
Kutoka Butiama, Mara, mimi ni Emmanuel Amasi wa TBC.